Katika kupita hapa tumekutana na changamoto Shija, changamoto ambayo kiukweli haivumiliki. Hifadhi ya Taifa ya Nyerere kupitia upande wa Liwale ina sheria, kanuni na taratibu, si ndio? Changamoto kubwa nimeona swala la mifugo kutoka
Mahenge, Ulanga kupitia hifadhi
Mahenge Ulanga kupitia hifadhi ya Nyerere kuja Liwale. Hii ni changamoto kubwa. TANAPA, tusaidieni hili, tupeni taarifa hao wanaokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya hifadhi. Kwanza kitendo cha kupitisha mifugo hifadhini ni kosa kisheria. Acha tu na kupeleka mifugo kwenye wilaya ambayo nayo kwa sheria na taratibu za halmashauri yake hazijaridhia. Sasa hichi nilichokiona leo, na ndio maana tumekuja hapa ili tuvishuhudie hivi vitu vibaya vya namna hii vya documents au hizo nyaraka ambazo sijui na sitaki kuamini zinasoma halmashauri ya Ulanga zikilipwa kwa kupitia control number, zikielekeza wanyama kwa makusudi kuvuka kutoka huko Mahenge Ulanga Kiputi
Ulanga, Mahenge, Kiputi mpaka Liwale kupitia hifadhi
kupitia hifadhi kuja Liwale, zikisoma kabisa. Leta hiyo nani yako tuonyeshe. Zikisoma zinaelekezwa waje huku. Sisi kama wanaliwale tunasikitika na hii, kama ni kweli, maana lazima niseme uwazi, kama ni kweli, maana nyaraka bado tutakwenda kuzifanyia kazi, kwa sababu wapo waliokamatwa wamesubmit nyaraka za hivyo zikiwaruhusu, zikionyesha Liwale, wakati mimi kama mheshimiwa mkuu wa wilaya hii sijawahi kuruhusu kitu kama hiki. Hakuna makubaliano yote ya halmashauri hizi mbili kukubaliana kuvusha mifugo kupitisha hifadhi ya taifa kuleta Liwale, hayapo. Sasa nimesema kama ni kweli, maana nyaraka zina mambo mengi, tutaenda kuzichunguza, lakini likithibitika hili, maana yake lazima waliofanya haya wachukuliwe hatua, kwa sababu haya ni mambo ya makusudi, kutembeza wanyama kwenye hifadhi kwa makusudi, huku ukijua sheria, kanuni na taratibu haziruhusu, lakini pia kuleta kwenye wilaya nyingine bila makubaliano, kwa kuandika kabisa zitoke huku ziende Liwale bila makubaliano, hili ni kosa. Mimi nikemee hii hali tena, niwaagize watendaji wa vijiji vyote ndani ya wilaya Liwale kutoa taarifa haraka sana juu ya uwepo wa hawa watu ambao wamehama kutoka eneo moja kuja nyingine kwa kigezo cha kuleta mifugo kwa kupewa nyaraka kama hizi. Tunaendelea kuzifuatilia na tutawasiliana na wenzetu wa halmashauri ya Ulanga, ni Ulanga.
Ulanga.
Tutawasiliana na mheshimiwa mkuu wa wilaya kule kuona uhalisia na ukweli wa jambo hili, lakini bado nafikiri kamati ya ulinzi na usalama ipo na kesho tuna kikao, tutakwenda kulijadili jambo hili. Lazima huyu aliyefanya hivi ikigundulika kweli achukuliwe hatua, kwa sababu sasa anafanya Liwale kama ni jalala la kuendelea kuleta vitu bila makubaliano. Hii kama mkuu wa wilaya sijairidhia na kwa kweli nimesikitishwa, lakini kwa sababu nimesema ni nyaraka, wache tukazifanyie kazi, tuthibitishe ukweli wake, halafu hatua zingine zifuatwe. Lakini pia kwa watendaji wangu wachukue tahadhari hiyo ya kuzuia mifugo, kwa sababu kwa sasa zoezi la kupokea mifugo ndani ya wilaya sio Liwale tu, mkoa wa Lindi wote tayari hili zoezi lilishasitishwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa Mama Zainab Telack alishasitisha. Na sisi kama Liwale tulilipokea tukasitisha. Uhamisho ambao tunauruhusu kwa sasa ni ule uhamisho wa ndani wa kutoka eneo moja ambalo mfugaji alikaa bila kibali la ndani ya Liwale, sasa tunampeleka eneo ambalo limehalalishwa kwa masuala ya ufugaji, na tunawatambua hao wafugaji wetu waje huko. Lakini sasa kuwatoa wafugaji kutoka pointi mkoa mwingine kwenda kwenye wilaya za mkoa mwingine, hili kwetu sisi halipo. Sasa mimi nimeshangaa Liwale kuona hili, lakini pia niwaagize TANAPA vizuri tu kwamba mtakaye mkamata hapa msiishie tu kumkamata, bali na mimi nipewe taarifa hapo hapo ili tuone hatua za kumchukulia.
ikiwa ni pamoja na kumpandisha kizimbani. Msiishie kuwarudisha tu au kuwaacha, pamoja na kuwapandisha kizimbani, kwa sababu kama leo tumefanya kuwaleta wafugaji kwa staili hiyo ya uongo, unatoka kwangu naenda sehemu fulani, walikuwa na kisingizio kwamba taarifa zinaonyesha mpaka uchanje na watu wameingiza mapato. Kwa mujibu wa taarifa hizo, halmashauri moja imeneemeka lakini imesukuma mzigo kwingine kwa mujibu wa taarifa. Sasa kama ni kweli hili halipendezi hata kwenye sheria na kanuni na taratibu zetu za kimipaka, haipendezi kwa sababu ili hata kama ingekuwa ni uhamisho wa kawaida kuna makubaliano. Kwanza leo nimepata ili kile kilichokuwa kinanisumbua kichwa. Sasa upande wa pili ni kuzithibitisha. Kama sio kweli tutafute nani anahusika na hili upande wa pili wa Morogoro, ambapo wenzangu wa TANAPA kwa taarifa niliopewa tayari wameanza kufuatilia kule, si ndio?
Ndio. Ndege itaruka na wamekwisha kwenda kule viongozi.
Viongozi.
Viongozi wa kutoka Hifadhi ya Taifa Nyerere makao makuu Matambwe watakwenda kule Ulanga kwa ajili ya kujiridhisha, na ndege pia itafanya doria kwa ajili ya kuona mifugo hiyo, maana wale wafugaji walinithibitishia kwamba si haba hata leo tukaona hapa tuliposimama tukaona wanyama wakifika, kwa maana mifugo. Kwa hiyo kule tayari wametake action na kanda ya Ilonga na yenyewe inaendelea kuwasubiria wafugaji ili kuweza kuwazuia sehemu wanaoingilia sehemu ya Iputi.
Yeah.
Kwa hiyo tumejipanga.
Na kwa hiyo
Nafikiri ndani ya wiki mbili matokeo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tutakupatia.
sawa sawa.
Ndio.
Asante, niwashukuru sana uongozi wa TANAPA makao makuu, lakini pia kazi ya kanda, lakini pia na wilaya ya Liwale, kwa sababu tumekuwa bega kwa bega kushughulika na haya mambo. Kwanza katika swala la kubaini hii mifugo inayoingia kutoka upande wa pili kwa kibali cha kuelekeza moja kwa moja kuja Liwale bila idhini ya wilaya ya Liwale, kwangu mimi niwapongeze sana kwa hili na kutolea taarifa kwangu na hatimaye kufuatilia jambo hili, niwapongeze. Lakini pia kwa kuchukua hatua za ziada kwenda kufuatilia kule Ilonga, nyinyi kama TANAPA, kwa ajili ya kuzuia kulinda hifadhi hii ya Mwalimu Nyerere tunaoiona, ni kuilinda, kwa sababu kama unairuhusu mifugo inakatisha mingi kiasi hicho, maana nimeambiwa ni mingi kabisa, mingi 400, mia ngapi, mia ngapi, mingi idadi inaingia.
400 mia ngapi inapita
Kwa hiyo kama inaingia kupitia hifadhi, maana uharibifu ni mkubwa ndani ya hifadhi, ambayo ni kosa.
ndani ya hifadhi.